Kwa nini amefunga ofisi?
Inawezekana ana matatizo zaidi.
Swali. Kwa nini hakuja kujisalimisha?
Kuna kitu kimeongezeka cha kukifanyia kazi. Bwana Lumambo kuna kitu alichokificha na ndio maana akalificha.
Habari za hapa mpwa wangu,
Nzuri mjomba.
binti wangu. Naendelea kumtafuta mumeo kadiri ya uwezo wangu. Usikate tamaa. Na imani wabaya wake wamemchukua. Lakini najiuliza maswali. Yule bwana alikuwa akijifanya ana uchungu naye sana. Mbona haonekani? Mbona simu yake haipatikani? Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Mjomba, sina la kufanya tena. Nasubiri kifo kiniokoe na haya mateso. Mume wangu anataka kumuua. Amepotea. Uhai wake uko mikononi mwa nani?
Kukata tamaa sana ni kuzidi kujiumiza. Ipo sehemu ya matumaini. Tumwachie Mungu ajuaye yote.
Ni kweli, lakini nimeona watu walio tulivu wabaya kuliko wanyama walao watu.
Ni kweli, kweli.
Ni afadhali nione kaburi nijue yamekwisha. Na hao mapolisi watatufanya nini sisi tusiokuwa na hatia?
Mpwa wangu, misukosuko kidogo ni lazima iwepo.
Umeona sasa, mfiwa afarijiwi, bali anatumiwa. Ardhi pasuka, mimi niingie.
Useme hivyo. Kuwa na moyo wa ujasiri. Yote yatakwisha. Mimi nipo pamoja nawe. Huwezi kupata tabu ya namna yoyote. Pole sana mpwa wangu. Pole. Haya, mimi natoka.
Karibu mkwe wangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Siku ya leo siingii ndani. Siku ikifika nitaingia tu.
Leo umemwota Shani usiku mzima. Mapema hii.
Ni kweli nahisi kuibiwa.
Hakubie nani mkwe wangu? Shani yupo kajaa tele. Ukimtaka asiende shule, hatoenda.
Mama mkwe, mimi na wewe damu damu. Kwangu shida ndogo ndogo zisikusumbue kabisa.
Kwangu shida unazozisema ninazo, lakini haziishi. Sijui nifanye nini. Hapa ningepata angalau 50,000 ningefungua banda langu.
Kwa sababu ya Shani nakupa 100,000.
Asante baba. Asante sana.
Na mimi nataka nauli ya kurudi kijijini. Unanizuia nini? Nataka kurudi kwangu.
Mungu amenifaa sana. Sifa zote kwangu unazo.
Shemlake, nina maneno mengi sana ya kuongea na wewe mwanangu. Sema la kwanza, sina begi la shule.
Muite Shani, nina amnaye.
Begi yenyewe linauzwa hapo Manzese 25,000 tu rafiki yangu. Alafu la pili, mimi shule sitaki. Bakola kila siku rafiki yangu. Tafutie kazi nifanye basi. Mbona pesa umezitoa kirahisi rahisi hivyo mwanangu? Umezitoa wapi?
Kibatari. Pesa zipo kwa watu. Nikitaka kuchukua nachukua tu muda wote ule.
Shani! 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 Shani!
Kamata.
Mwanangu, hiyo kazi na mimi naitaka. Sitaki shule.
Kibatari, Shani yuko wapi?
Shani ndo alikuwa wa kwanza kutoka. Sasa kama hayupo, labda ameenda shule.
Nipe pesa zangu. Ukija na Shani nitakupa.
Niachie angalau 50,000.
Nipe zote. Ukija naye nitakupa zote. Sheshe. Mwambie niko hapa nyumbani namsubiri aje haraka.
Naomba namba yako ya simu. Nyie, vipi jamani? Ah, watoto.
Natamani kujua biashara inakwendaje pamoja na mke wangu.
Kipindi hiki biashara imeyumba kidogo. Unajua watu hawana pesa. Lakini sio mbaya sana.
Unataka uniambie tumepoteza wateja wengi?
Hapana, sio wengi. Lakini ikumbukwe mhimili wa kampuni ni wewe. Mengi ya kibiashara unayajua wewe. Hilo ndo tatizo ninaloliona kwa sasa.
Ni kweli. Sikujua kama siku moja nitakuja kulala kitandani hivi. Lumambo, naomba niache nirudi nyumbani tukaendelee kufanya biashara. Kampuni yangu haiwezi kufa kirahisi rahisi wakati mimi nimelala kitandani naitazama.
Unamjua anayetaka kukuua?
Wewe unamjua?
Subiri, tukimjua utaendelea na shughuli zako za kila siku kama kawaida. Lakini kwa sasa sikushauri. Watakuua Na hiyo biashara na mkeo watafaidi watu wengine.
Nitakwenda kuripoti polisi, watanipa tu ulinzi.
Sawa. Jeshi letu la polisi linathamini sana usalama wa raia wake. Lakini kwa peke yako hali hiyo itakuwa mpaka lini? Nakwenda ofisini mara moja. Nitakwenda nyumbani. Nataka nikamlipe Veronica mshahara wake wa miezi miwili. Sawa? Si vizuri kuendelea kuwepo hapa kwa muda mrefu. Kunywa haraka haraka urudi ndani.
Sawa.
Nitakuwa kwa utani wako mjinga.
Unataka kunitoa macho kwa hizo pesa zako?
Ndio. Kumbe wizi sio kazi nzuri eh? Ningekuchoma moto.
Hizo pesa amekupa rafiki yako Kambangwa eh?
Sasa je? Wewe si umtaki? Sisi twala.
Nigawie 10,000, hilo ni jasho langu.
Eh? Ziko nyingi pale. Kambangu anataka kuoe, wewe unadunda dunda tu kama mpira. Hivi unadhani kwa Mungu utapata kitu? Kama sio mimba.
Hapa mjini hapati mimba mtu wala haolewi mtu. Starehe ndo kwanza sijaianza. Nijizeeshe kwenye ndoa. Hiyo iniingia akilini.
Shani. Kama nauona urefu wa kamba uliofungiwa. Sisi tunakula pesa tu kwa mapepe wako. Pindi utakapokuja kumtafuta baba huyo mtoto, sisi tunakuangalia tukikucheka tu.
Mwanaume kaptula. Umebaki omba omba kama mvivu. Umenichefua sana leo. Umenitia nuksi mpaka pesa zote nimenyang'anywa.
Pesa isiyo jasho lako haina baraka. Hivyo urudi ilikotoka bila kujua. Unauza binti yako kama karanga.
Hey, washamba ndio waliwao. Toka umeishi na mimi umeonga shilingi ngapi?
Ningekuwa nafanya kazi, ningekupa mshahara wangu wote.
Kazi hufanyi na kula usile.
Na yule bosi aliokuja kutaka funguo leo amekuja, amenichapa vibao, amenyang'anya funguo, ameingia ofisini kwa bosi, alivyotoka funguo akaondoka nayo.
Kwa nini amefunga ofisi? Inawezekana ana matatizo zaidi.
Swali. Kwa nini hakuja kujisalimisha?
Kuna kitu kimeongezeka cha kukifanyia kazi.
Bwana Lumambo kuna kitu alichokificha na ndio maana akajificha.
Aha. Mimi kuna picha nyingine naiona kwenye tukio zima. Usifanye kazi kimazoea.
Karibuni sana.
Asante mwalimu. Habari za kazi mwalimu?
Nzuri, karibuni.
Asante.
Sure.
Marhaba. Hawa ni akina
Wazazi wetu.
nani ni wanani?
Huyu babangu.
Na huyu ni mama yangu.
Mara ya mwisho kufika hapa shuleni ni lini? Mama, unajua mwanao anaitwa nani?
Ni kijana wangu niliyemzaa. Anaitwa Jabali.
Anaitwa Jabali nani?
Nimesahau mwalimu.
Babake Kibatari.
Na
Unajua Kibatari anasoma kidato cha ngapi?
kidato ndo nini? Sema cha tatu. Kidato cha tatu.
Kwa mara ya mwisho lini umekagua madaftari yake?
Jana jioni.
Kibatari, kalete madaftari yako anionyeshe aliyoyakagua. Baba, mwambie akalete.
Kibatari, kalete haraka, sisi tunataka kuondoka.
Sina madaftari.
Sikilizeni wazazi. Vijana hawa wamekuwa na utovu wa nidhamu mkubwa usioweza kuvumilika. Wanavuta bangi, walevi, wanyang'anyi na hawasomi. Hawa. Jukumu la malezi la vijana hawa liko kwenu nyinyi wazazi. Hamwezi kulikwepa hili. Siku hizi wazazi wengi hudanganywa na watoto wao bila kuelewa, na wao kwa kutokujua wakubalia hata bila kuhoji, eti wenyewe wako bize wanatafuta pesa za kuwasomesha. Kutoka majogoo kurudi usiku totoro. Matokeo yake ndio mnapata vijana wa namna hii. Hawafai majumbani kwenu, hawafai kwenye jamii. Naomba niambieni ukweli. Nyinyi ni wazazi kweli wa vijana hawa?
Unaandika nini?
History.
Unaelewa unachokiandika?
Ndio.
Hebu nisomee.
Change so.
Unaandika unachokielewa mwenyewe. Nataka uniandikie Kiingereza na hichi sio hicho Kichina chako.
Hongera kwa kujiajiri bwana.
Hongera kwa kuajiriwa.
Kwani umesikia wapi kuna nafasi za kazi?
Kuna mahali niliposikia.